Na Morning Trumpet inaendelea. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraji Sindige. Sauda Hussein amekuwa nayo kuanzia pale alfajiri akikusomea taarifa ya habari, na sasa tutakuwa na Francis Daudi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na mwanahistoria hapa studio kwa ajili ya kupitia mambo gani makubwa miongoni mwa habari kuu ambazo zina trend sasa hivi katika vyombo vya habari ulimwenguni. Ni pamoja na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, kuidhinisha kiasi cha dola bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ukuta unaotenganisha Marekani na Mexico katika mpaka wa Mexico. Mjadala ambao umekuwa kwa muda mrefu na kuleta vuta ni kuvute kiasi cha kuwa na ile wanasema shutdown, kwa maana ya kusitishwa kwa shughuli za serikali Marekani kwa muda mrefu na kuleta pigo kwa wafanyakazi wengi wa serikali kuu kwa sababu tu ya mbishano kati ya bunge na serikali. Sasa hii hatua ina maana gani? Francis Daudi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Dola bilioni 5.7 ndizo alikuwa ameomba Trump.
Ndio, Ndio.
Sasa tunaona wizara imepitisha, wala sio Senate tena.
Sio Senate tena, sio Congress.
Sio Congress.
Sio Congress. Ndio.
Sio baraza lile la Congress.
Sio baraza la Congress.
Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni kubwa sana. Moja, Donald Trump anagubika kwa mara nyingine siasa zile, anaweza kusimamia sasa mihimili ile, ni ushindi kwake. Kwa sababu wakati wa kampeni zake aliahidi moja kati ya vitu vikubwa kabisa atakavyovifanya ambavyo hawa nationalist walikuwa wanavitaka ni ujenzi wa ukuta. Kwa hiyo Pentagon kuidhinisha hizi fedha dola bilioni 1 ziende sasa kwa wakandarasi wa kijeshi katika kuanza kujenga ule ukuta ni ushindi kwa Donald Trump. Na wiki hii imekuwa ni wiki ambayo Donald Trump tuseme amepata magoli mawili kwenye siasa. La kwanza ni kule kusafishwa kwamba kampeni zake na uchaguzi mzima haukuingiliwa na Urusi. Ingawa ile ripoti yenyewe imesema kama kutakuwa na chochote basi rais atalaumiwa. Lakini kiukweli ni kwamba ameshinda katika hilo. Lakini la pili ni hili sasa ambalo Pentagon imeidhinisha zile fedha. Kwa hiyo naona kwamba Donald Trump amefanikiwa na hii itamsaidia sana wakati wa kampeni zake kueleza kwamba unajua katika siasa za Marekani ni masuala, ni kujadili masuala kwa jinsi gani umetekeleza zile ahadi ulizozitoa. Kwa hiyo Donald Trump ndo maana alishikilia hata ile kura yake ya veto kuhakikisha kwamba ahadi aliyoitoa inafanikiwa. Ndio.
Donald Trump anasisitiza ujenzi wa ukuta.
Ndio.
Lakini wanasiasa wengi wamekuwa wakimpinga.
Ndio.
Unadhani ukuta huu unakubaliwa na nani hasa?
Ukuta huu labda niseme tu kihistoria. Ukuta huu unapojengwa, eneo linapojengwa ni eneo la Mexico kiukweli. Mwaka 1921 Mexico ilipata uhuru wake kutoka kwa nchi ya Hispania, Spain tunazungumzia. Baada ya ule uhuru ni kwamba eneo ambalo la sasa hivi la Texas, eneo la California na Nevada yalikuwa ni maeneo ya Mexico. Kwa hiyo mpaka ule ulikuwa ni baada ya jimbo la sasa hivi la Texas. Kwa hiyo baadaye mwaka 1836 wale wazungu sasa ambao walikuwa wakiishi Texas, matajiri wale walikuwa weupe walikuwa wakiishi Texas, wakaamua kuunda nchi yao Texan. Ile Texan iliunda pia vikosi vya kiusalama ambavyo vilikuwa vinaitwa Texas Rangers, ambao kiukweli ni kwamba walikuwa wanazuia sasa watu ambao sio weupe kuingia katika maeneo ya weupe, ikiwamo watu ambao wako kusini huku maeneo ya Mexico yenyewe kwenda maeneo ya Texas, kwenda maeneo ya California, Nevada na penginepo. Sasa Marekani ilivyoona kwamba 1836 hao watu wamejitangazia uhuru wao, Marekani ikavamia lile eneo mwaka 1845, ikaliteka lile eneo, ikalifanya sasa eneo la Mexico, la Texas kuwa ni eneo lao, na ile serikali wakaichukua ile serikali yote na kila kitu ikiwemo na lile jeshi ambalo walikuwa wameliunda. Sasa mwaka 1800 hiyo hiyo 48 sasa wakaingia kwenye mkataba kati ya Marekani na Mexico, kwa sababu Mexico nayo haikuliachia eneo hivi hivi, ilipeleka wanajeshi wakalipigania eneo lao hilo la Texas pamoja California na Nevada kuhakikisha kwamba wanayarudisha kwao. Lakini wakaingia kwenye mkataba. Kwenye huo mkataba ulikuwa ni mkataba wa kuilazimisha watu wa Mexico wakati ule kuiachia yale maeneo. Kwa hiyo kwa asilimia 55 waliingia kwenye mkataba ambao ulikuwa unaitwa Guidilapo. Guidilapo ni mkataba ambao ulipokonya sasa maeneo yote ya Mexico na kuyapeleka Marekani.
Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba wanawaita hawa ni wahamiaji haramu au nini, lakini eneo lilikuwa ni la kwao.
Kwao.
Eneo lilikuwa ni la kwao. Kwa hiyo basi 1900, kabla kufika 1900 na kitu, mwaka 1882 Marekani kwa mara ya kwanza ilipiga marufuku Wachina kuingia ndani ya Marekani, ile wanaita Chinese Exclusion Act ya 1882. Kwa hiyo ile pale kwa mara ya kwanza ilizuia watu kuingia Marekani. Marekani ilikuwa ni watu wanaruhusiwa kuingia kwa wakati wote kufanya biashara na vitu vyovyote. Hata wahamiaji haramu walikuwa wanaingia kwa sababu Marekani haikuwa na wenyewe. Basi baada ya ule mkataba sasa ambao ulizuia kwa mara ya kwanza Wachina wasiingie kule, Wachina wakasema njia iko wapi ya kuweza kuingia Marekani? Wakaanza kupita kwenye boda ya Mexico. Kwa hiyo wakawa wanapita, wanaingia, wanafanya biashara zao haramu, wanarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa Marekani ika experience au ikapata ule uzoefu wa wahamiaji haramu miaka 1882 mpaka 40. I mean mpaka 1910. 1910 kulitokea mapinduzi makubwa, mapinduzi ya Mexico. Kwa hiyo wakati wote huu Wachina wanazuiliwa kuingia Marekani na wanapita kwenye boda la Mexico, wanasaidiwa na Wamexico. Wamexico wenyewe walikuwa hawazuiliwi kuingia ndani ya Marekani. Lakini 1910 kukatokea mapinduzi makubwa ndani ya Mexico. Kwa hiyo kukatokea mtanziko mkubwa wa kisiasa kiasi kwamba watu walikuwa wanatafuta sehemu ambazo zina usalama. Kwa hiyo sehemu yenye usalama ni wapi? Waende kusini zaidi au waende kaskazini? Wakaona kwamba ni vizuri tukienda kaskazini kwa sababu fursa za kazi zipo kaskazini ambapo ni eneo la Marekani sasa. Kwa hiyo wakaanza kukimbilia la kwao.
ambalo kihistoria lilikuwa
Kwa hiyo wakaanza kukimbia sasa kuelekea upande wa kaskazini. Marekani mwaka ule ule 1911 ilipitisha act ya kuzuia immigrant au wahamiaji na biashara, vikawekwa vituo vya forodha pale kwa mara ya kwanza. Na Marekani kwa wakati ule sasa ndipo ambapo ikaanza kutumia jeshi la mpakani, na wale ambao walikuwa wanaitwa Texan Rangers waliokuwa wanatumika kipindi cha nyuma wakaletwa pale. Vitendo vilivyokuwa vinafanyika ni vibaya sana, watu walikuwa wanauliwa, ukikutwa unavuka boda unapigwa risasi unakufa. Kwa hiyo vilifanyika vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo Donald Trump anatafsiri historia ya Marekani katika kushikilia ule mpaka. Donald Trump anatekeleza ahadi ya uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana kubwa ambayo ipo katika mtafaruku ambao yeye anauita ni mtafaruku, mtanziko na tahadhari ambao lazima Marekani izuie, ihakikishe kwamba inatetea maslahi yake kwa namna yoyote, na ukuta ndio kitu ambacho kitazuia. Lakini nikumbushe tu eneo lile sio kwamba halina ukuta kabisa. Tayari kuna ukuta pale wa kilomita 3200 ambao unakatiza pale. Kwa hiyo kinachoenda kufanyika sasa hivi ni kuongeza ule ukuta, kuwa na ukuta mkubwa zaidi ambao utakuwa na vituo vichache vya forodha, lakini pia utakuwa na barabara pamoja na hizo taa. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu kipya, kitu kimesha kuwepo. Kwa hiyo anachofanya Donald Trump ni kujenga na historia yake, kutengeneza ukuta wake ubaki katika historia.
Wanaopinga hoja ya kuwepo kwa ukuta wamekuwa wakisisitiza kwamba hayo anayotaka kuyazuia kwa kutumia ukuta, na kwamba ukuta hauwezi kuyazuia kwa sababu kama ni madawa ya kulevya yanaingia kupitia viwanja vya ndege na bandari, si ndio? Sasa ukuta utaleta tofauti gani na kumfanya Trump aone kwamba of course amefanikiwa kujenga, Hiyo ndio hatua ya kwanza.
amefanikiwa kujenga.
Lakini je, ukuta utaleta tofauti ya kila anachokizungumza?
Ndio, niseme wakati wa huu muda ambao ulikuwa ni mtanziko mkubwa sana wa kisiasa ndani ya Marekani, majimbo 16 yaliburuza mahakamani serikali kuhusiana na hili swala la ukuta. Majimbo hasa yale ya upande wa kusini yanayopakana na ikiwemo California na Texas, wenyewe wanaona kwamba kujenga ukuta ni kuzitenganisha hata familia.
California
Kuna familia zimeoleana pale. Unajua eneo lolote la mpaka ile Kuna aina fulani ya mwingiliano.
kuna aina fulani ya mwingiliano.
Na kibaya zaidi ni kwamba ile tunaita ule ukaribu wa mpaka, eneo la Marekani ukivuka kutoka Mexico kwenda Marekani, maana ukishavuka mpaka kuna eneo la jangwa kubwa sana, eneo la jangwa. Lakini kwa upande wa Mexico wamejenga mpaka karibu na ukuta. Kwa hiyo ni kwamba huo unaweza kwenda na kurudi kwa wakati wowote. Kwa hiyo zile state zinaona kwamba moja, kutakuwa na shida kubwa sana, tunaitenga Marekani na nchi zote za Amerika ya Kusini.
Kiuchumi, kwa sababu ilikuwa ni boda ambao, I mean, ni mpaka ambao ulikuwa unaruhusu biashara kwa kiwango kikubwa. Sasa Donald Trump anasema hapana, tunataka tubane zaidi, tuhakikishe kwamba hao watu wanaingia huku wakiwa wameshapekuliwa vya kutosha, lakini sidhani kama watafanikiwa. Lakini pia Mexico inapinga ukuta huu kwa sababu Marekani imeshawaambia, ilimwambia Enrique Nieto kwamba yule rais wa Mexico kwamba utatakiwa sasa na wewe uchangie ujenzi wa ukuta huu.
Nakumbuka.
Hizo ni tabia za nationalist wote wa taifa ndo za kwao, wanatumia ubabe wakiona kwamba wanatumia ubabe vitu vyao vifanikiwe. Kwa hiyo Mexico imeshasema haitachangia, lakini Marekani imesema hivi, kama hamchangii ukuta huu, bidhaa zote zinazotoka Mexico tutaongeza kodi kwa asilimia 20. Kwa hiyo mtauchangia ukuta mpende Msipende.
Kupitia kodi. Kupitia kodi.
Kupitia kodi.
Kwa hiyo huu ndio ulikuwa msimamo wake, na kwamba anaweza akalitekeleza bado hilo.
Akalitekeleza tu.
Kwamba Mexico lazima
Lazima washushe lazima.
wachangie Wachangie gharama hizo.
Ndio.
Ukuta wa Mexico sasa unaanza kujengwa.
Ndio.
Dola bilioni 1 zimeidhinishwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon.
Ndio.
Donald Trump aliomba dola bilioni 5.7.
Ndio.
Unataka kuniambia zitatolewa zote na wizara manake, au ni sehemu tu ya kumridhisha?
Zitatoka zote kwa sababu ilikuwa suala ni kwa jinsi gani zitaanza kutoka. Ile kukubali tu zianze kutoka tena hiyo bilioni 1 ni hatua kubwa kabisa kwa Donald Trump. Zitatoka kwa sababu sasa hawezi kujenga ukuta ule nusu. Wa lazima wahakikishe kwamba ule ukuta utakamilika. Lakini nimekuwa pia na wasiwasi kwamba ule ukuta utakamilika ndani ya hichi kipindi cha Donald Trump au ameamua kutumia, ametumia nguvu sana hii kuingia 2019 kuhakikisha kwamba ule ukuta unakamilika ili unaanza kujengwa ili wakati wa kampeni aweze kuwaeleza nimetekeleza ahadi zenu, kama ukuta nimeanza kuujenga kwa asilimia fulani nimeshaujenga. Nimekuwa na wasiwasi kama ataweza kukamilisha ukuta ule ndani ya kipindi chake.
Hii ni picha halisi ya ukuta wenyewe.
Ni picha halisi, ni picha halisi. Huu ni ukuta ambao ndio hizo kilomita 3,200 ambazo nimezieleza.
ambazo zimeshaanza kujengwa.
Ndio.
Sasa hizi zilijengwa wakati gani?
Zimejengwa kwa phase, kwa hatua mbalimbali kwa kipindi kirefu. Kwa mfano 1910 mpaka 1922 zilijengwa kilomita kama 200 hivi, lakini ukuta huu ambao unauona sasa hivi ni very modern, ni ukuta wa kisasa kabisa.
Sio wa tofali huu.
Sio wa tofali, umekuja hii miaka tu ya 1980 hapo baada ya kile kipindi cha ulanguzi mkubwa wa madawa ya kulevya. Unajua baadaye ukuta ulivyojengwa, kuna story fulani nilikuwa nikisoma ya Mexico kwamba wale wataalamu walivyoona ukuta kama wa namna hii umejengwa, waliamua kutengeneza kombe kubwa, kombe ile ya kurushia vitu. Kwa hiyo wakawa wanatumia ile kurusha nani madawa ya kulevya kuingia upande wa pili. Kwa hiyo upande wa pili wanakuwepo wafanya biashara na wale walanguzi upande wa pili. Kwa hiyo wanarusha kwa kutumia kombe, inavuka ukuta ule. Kwa wakati huu Donald Trump anasema kwamba atajenga ukuta ambao ni mrefu vizuri, utahakikisha kwamba hata ukirusha utanaswa tu.
Ili washindwe hata kurusha makombe.
Kwa hiyo nafikiri ni ile process ya kuendelea kufanya ule mpaka unakuwa zaidi wa kijeshi. Mpaka huu utakuwa unalindwa na wenyewe, utakuwa na ule ulinzi mkali sana kama ule wa Jammu Kashmir kabisa. Ndio.
Ujenzi wa ukuta unanipa picha ni kama vile kutengeneza matuta kwenye barabara, yaani unamlazimisha dereva apunguze spidi, Kama ataka asitake, vinginevyo ataharibikiwa.
Apunguze spidi. Ndio. Ataharibikiwa.
Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kufikiria ukuta, kwa sababu ninauona ukuta sasa unatengeneza aina fulani ya uadui wa kudumu
Uadui wa kudumu kati ya Marekani na Mexico.
Na Mexico.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni alama ambayo kila mmoja akiiona atamuona Marekani kama adui wake.
Ndio, Ndio. Kama nilivyoeleza, wanaingia kwenye shimo kubwa zaidi. Unajua, mara baada ya Donald Trump kuanzisha hii process yake ya kuanza kujenga ukuta, rais wa Mexico Enrique Nieto alisema kwamba hata ziara yangu ya Marekani ninaifuta, na alifuta ziara yake ya kwenda Marekani. Na unajua Nieto alikuwa anatarajiwa kuwa ni rais kiongozi mkubwa wa kwanza wa nchi ambaye atakutana na Donald Trump. Lakini ikashindikana kwa sababu alivyosikia suala la ukuta akaona watu wake hawaafiki hilo swala. Na hata yule rais aliyepita wa Mexico, Fox, alieleza kwamba Ukuta ni jambo la aibu kwa Marekani kulifanya. Kwa hiyo naona kwamba wanazidi kuingia kwenye shimo kubwa kabisa la mgogoro ule wa kidiplomasia ambao hautatatulika kwa urahisi. Mimi nafikiri kwamba Marekani ilikuwa ina nafasi kubwa sana kwa akili lakini za Democrats, nisiwe mimi, ila kwa akili za Democrats wanaamini kwamba kungeweza kuwa na utaratibu mzuri sana badala ya kutumia hizi fedha nyingi kabisa za walipa kodi katika kujenga ukuta mrefu ambao kiukweli ni kwamba ufanisi wake hautakuwa kwa asilimia ambazo wanatarajia, kwa sababu kama ni biashara zitaendelea kufanyika, kama ni swala la kusema madawa ya kulevya, kuna njia nyingi ambazo zimeendelea kutumika. Yaani ukuta tu hautoshi kuzuia biashara ya madawa ya kulevya.
Sasa ukuta ni umejengwa tu, haujajengwa ukuta ndani ya akili ya mtu.
Ukuta ndo Akili ya mtu.
Bado
Na unajua unavyojenga, unajua akili ya mwanadamu unavyojitahidi kuibana ndipo inavyotafuta njia zaidi ya kutokea.
Kama maji vile.
Kama maji, hauwezi kuyazuia.
Kitendo cha Trump kupata fedha bila kupitia kwenye Congress.
Ndio.
Hii tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni moja kubwa sana kwamba kwa siasa zote duniani kiongozi mkuu wa nchi, rais, ana nguvu kubwa. Kwa hiyo mamlaka ya kitaasisi ya kama rais anaweza yeye mkamwona Donald Trump yuko hivi yuko hivi na nini, nyie mkamchukulia kama person, yani kama mtu yeye alivyo, lakini nyuma yake ni taasisi. Maana yake ni kwamba kuna watu wako pale wengi ambao wanafanya kazi kwa ajili yake katika kumshauri au katika kufanya shughuli zozote. Kwa hiyo ile taasisi ya urais iwe ni Marekani iwe sehemu zote, Marekani wamejitahidi sana kudhibiti. Kuna bunge linakuwepo pale lina uwezo wa kumdhibiti, kuna mahakama inamdhibiti, na rais ana maamuzi anayotoa hata yanaweza kupelekwa mahakamani yakazuiliwa pia. Wamejitahidi kumdhibiti rais. Mtu kama Trump nafikiri angekuwa amefanya maamuzi mengi ya ajabu sana au ambayo yangeistaajabisha dunia.
Isingekuwa huo udhibiti wa hapa na pale.
Isingekuwa udhibiti huu, kwa sababu wakati fulani akijaribu kunyanyua hiki amezuiliwa, akijaribu kufanya hivi amezuiliwa, lakini katika ile amefanikiwa. Maana yake ni kwamba bado taasisi ya urais kama kiongozi mkuu wa nchi ya Marekani bado ana nguvu kubwa sana. Utaona katika masuala kama ya kiusalama na hata wakati ule ambao bunge la wawakilishi inakataa ili swala, yeye aliweka veto pale akazuia masuala yote akawa hayaendi. Baadaye akaleta huu mtanziko mkubwa katika huduma za kiserikali. Kwa hiyo utaona kwamba bado rais anaendelea kuwa na nguvu kubwa sana, na kwa wakati wote kwa Wamarekani rais anaendelea kutetea maslahi ambayo anaamini kwamba ni kwa ajili ya Wamarekani, mtu kama Donald Trump. Lakini kitu cha pili ni kwamba anaendelea yeye ni kama mwanasiasa anaendelea kutekeleza ahadi ambazo aliziahidi. He is just walking the talk. Anachoongea ndicho anachoenda kufanya, alichoahidi ndo anachofanya. Kwa hiyo nafikiri pia ni somo kwa viongozi wetu na watu wengine kwamba vitu gani unaahidi wakati wa kampeni Je, vinatekelezeka?
na vinatekelezeka?
Yeye ameona ukuta wa watu walikuwa wanasema ni jambo lisilowezekana.
Ikaonekana kama ni maneno ya kuwatia moyo
watu. Na kama nilivyoeleza historia yake mpaka kuanzia miaka 1882 mpaka 1840, 1884 mpaka 1910 ambapo palitokea mapinduzi ya Mexico mpaka leo hii. Yani ni historia ndefu, watu hawakuwahi kufikiria jambo kama walikuwa wanasema inawezekana kukawa na ukuta, lakini ukuta huu wa namna hii ilikuwa ni jambo la kufikirika tu, lakini yeye ametekeleza.
Francis, wewe umezama kidogo katika historia. Lakini katika hali ya kawaida watu wengi ukizungumzia ukuta wataukumbuka ukuta wa Berlin na si ukuta wa Mexico ambao na wenyewe una historia, si ndio? Hapa katikati marais wote wamepita Marekani, hakuna aliyeonyesha interest ya kushughulika na ule ukuta isipokuwa Trump.
Trump.
Unadhani kwa nini?
Nafikiri ni moja, unajua kuwa kiongozi kuna kitu muhimu sana tunaita psychohistory. Ile ni saikolojia na historia ya mtu. Donald Trump ni mfanyabiashara, ni mtu wa biashara, ni mchumi na yeye amewekeza, ni mwekezaji pia katika majengo na kila kitu. Kwa kipindi kirefu sana cha maisha yake ameshuhudia wafanyabiashara wale wa mpakani ambao wanafanya biashara ambazo ni haramu wakifaidika, wakipata fedha nyingi kiasi kwamba hata wale watu ambao wanaolipa kodi ndani ya Marekani wengi hawana fedha kiwango kile. Ameshuhudia pia Mabadiliko makubwa ya kiuchumi yanayotokea, ule ushirikiano wa kiuchumi kati ya Mexico na Marekani, ameona kwamba ni ushirikiano ambao kiukweli ni kwamba upo kwa 80% ya biashara zinazofanyika sio halali. Kwa hiyo ndio maana ameona kwamba hapana, ukuta uje. Na Wamarekani wengi ambao ni watu wa Republican, wale wa taifa wenyewe wanajiita, wengi kwa miaka mingi wamekuwa wakitaka Marekani ilindwe, ile purity ambayo nimeieleza katika historia ya Texas. Walitaka ilindwe, kwamba hawakutaka watu wengine waje kuingia katika nchi yao, iwe ni kwa kufanya biashara za kawaida au biashara za tofauti. Kwa hiyo mi nafikiri kwamba Donald Trump wakati huu ni kwamba ameenda kutekeleza ile kiu ya watu wengi ambao walikuwa wanataka ukuta ujengwe. Na wakati wa Obama, nikukumbushe, mwishoni hapa kulikuwa kuna vuguvugu la watu ambao wanataka kuwepo na sheria kali kudhibiti wahamiaji, iwe ni wahamiaji haramu au ni hawa wahamiaji ambao ni halali. Ndio. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba yeye ameona, alikuwa anasikiliza zile outcrying, watu wakilia na kutaka kwamba tunataka hiki, tunataka hiki, na alijua kwamba nikisema hiki kwamba nitakitekeleza watu watanipa kura. Kwa hiyo ameenda akaeleza kwamba nitawapa ukuta, nitahakikisha ukuta unakuwepo, basi na ndicho ambacho anakifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwamba Donald Trump amelishikilia hili kwa sababu ni moja ya ahadi zake, lakini amesikia kilio cha watu ambao ni maeneo ambayo yana matajiri. Texas unazungumzia matajiri wakubwa, California wengi wamewekeza kule. Kwa hiyo amesikiliza matajiri wenzake pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia amejibu mahitaji ya wa Texas na wa California, sio?
Hapana, amejibu matajiri ya mabwanyenye wa California na Texas, kwa sababu watu wa kawaida wa Texas pamoja na California waliukataa ukuta, na hata wakati wa kupinga kujengwa kwa ukuta, Texas kama majimbo, kama serikali ya kijimbo pamoja na California kama serikali ya kijimbo ilikataa ule mpango, lakini mabwanyenye wale wafanyabiashara wakubwa waliutaka ukuta.
Kwa hiyo kwa tathmini yako ukiangalia Marekani na ukuta huo, unadhani Trump anaungwa mkono kwa asilimia ngapi na ukuta wake?
Ndio, ndio. Trump anaungwa mkono na wale waliompigia kura. Wanaunga mkono hili swala kwa sababu ambao ni wachache, kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, bunge la wawakilishi wengi ni Democrats, ukuta ulipingwa pale, lakini kwenye Senate unajua Republican ni wengi, kwa hiyo waliunga mkono, lakini baada ya siku chache kupita, wale wanne kwenye Senate, wawakilishi wanne kwenye Senate waliungana na Democrats kuupinga ukuta.
Ambao ni wachache.
Kwa hiyo utaona kwamba uungwaji mkono ule upo zaidi nje ya serikali tofauti na ndani ya serikali. Yeye amesikiliza watu wanasemaje.
Naam, mtazamaji, tuko hapa na Francis Daud, mwanahistoria, mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa na historia, tukiangazia uamuzi wa wizara ya Marekani, Pentagon, kuidhinisha kiwango cha dola bilioni 1 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ukuta. Na hii pesa si kwamba imeidhinishwa tu, ni kwamba tayari imeidhinishwa kupelekwa kwa wakandarasi. Kwa hiyo ni action moja kwa moja, sio signature, sio sign tu, ni tayari fedha hii inakwenda moja kwa moja kwa wakandarasi wa jeshi ambao wanaianza kazi kwa ajili ya ujenzi wa ukuta ambao Donald Trump ameupigia chapuo kwa muda mrefu, akipata upinzani wa hapa na pale, na akifanya maamuzi magumu ambayo yamewasumbua baadhi ya watumishi wa serikali kuu, lakini yeye hakujali.
Ni kazi inaanza, sio hapana, hapana, kwa moja kwa wakandarasi wa jeshi. Ndio, ndio. Yeye hakujali, yani jambo lile lifanikiwe, ahadi niliyoitoa tuifikie.
Maana nakumbuka kwamba Trump wakati anataka fedha iidhinishwe na bunge, Congress wakikataa, ndo alitoa shilingi,
Ndio, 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 wakataa. Yeye alitoa shilingi ile vete, zikasimama, zilipo
na mwisho wa siku shughuli za serikali zikasimama. Yeye akaenda kucheza golf kwa raha mstarehe, akatamani akatangaza hali ya hatari.
akatulia, akinywa mvinyo taratibu. Hali hatari, yeye akaenda kunywa mvinyo.
Francis, unaiona dunia inaenda mbele narudi nyuma, inaenda mbele narudi nyuma, na najaribu kutamani kufahamu zaidi.
Ndio,
Ukiangalia ukuta wa Berlin ulikuwa na historia yake ndefu, unaifahamu vizuri, baadaye ukabomolewa.
ndio, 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 na ukuta,
Leo Trump anakuja na ukuta mwingine kukamilisha azma yake.
ndio.
Hii maana yake nini sasa kwenye dunia hii?
Dunia tuna nani, huwa nawakumbusha watu hii swala kusema "Make America Great Again", Limekuwepo toka kwa wakati wa Napoleon, wakati wa kina Alexander wakitawala, wakati wa dola kubwa za Mughal zile za Asia, wakati wa China, wakati wa kina Mao Zedong walivyotaka China iwe kubwa tena. Hii ni tafsiri ya kwamba historia inajirudia yenyewe. Siasa za umaarufu zinarudi katika staili ya mtindo wa kipekee, na wakati huu utaona kwamba Donald Trump ndo anazinyanyua sasa katika uga wa kimataifa. Ni sehemu zote ambapo watu wale wagombea walipeleka siasa za umaarufu, siasa za umaarufu tunaita popular politics, kote walipoweza kujaribu kuzifanya zimefanikiwa. Na utaona hata barani Afrika kumekuwa na mienendo ya namna hiyo kwamba wale watu ambao wanaweza wanaepuka zile traditional, tunaita traditional politics, kwamba kiutamaduni, Kawaida mtu ukifikiria katika hali ya kawaida kwamba unajenga ukuta sasa mpakani alafu iweje?
siasa za kitamaduni, za kawaida.
Hapana, yeye anaona hapana, mimi nitajenga ukuta. Wakati watu wanaamini kwamba Marekani na Korea Kaskazini hazipatani, yeye anaenda kukutana na Kim. Kwa hiyo vile vitu ambavyo watu wanafikiri haviwezekani, yeye ndivyo ambavyo anataka kuvifanya. Kwa hiyo naona kwamba dunia inarudi katika siasa za umaarufu na Donald Trump amefanikiwa. Na kiukweli ni kwamba hata ushindi wake, ule ushindi wa uchaguzi ulitokana na yeye kuleta vile vitu ambavyo watu waliamini kwamba haviwezekani. Kwa watu wakasema tunampigia kura tuone kama atavifanya. Hawa Democrats wamekuwepo wakizungumzia sera za kimataifa, sera za Marekani katika masuala ya kimataifa na diplomasia, wataenda kutekeleza yale ambayo wanayafikiria wao na wameyatekeleza wakati wa Obama. Kwa hiyo hatuhitaji mtu ambaye ataenda kutekeleza yale ambayo tumeshaona wameperform, hatuhitaji. Tunahitaji tuone mtu wa tofauti. Sasa wakati huu Donald Trump anaongoza sasa dunia kufanya hizi siasa za umaarufu. Na siasa za umaarufu mara nyingi zimeendana na kuwakumbusha, kuwarudisha watu katika historia. Kuwarudisha watu katika historia ndio vitu kama hivyo, make it again, make it great again, vitu vya namna hiyo. Lakini pia kufanya mambo ambayo yamekuwepo yakisemwa kwa wakati mrefu, wakati muda mrefu. Kwa hiyo anarudisha vile vitu sasa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba dunia kama historia ilivyokuwa, tunasema historia kwa kawaida ni duara. Kuna vitu ambavyo ukienda mbele ukirudi nyuma unaona vinarudi tena. Kwa hiyo ni wakati tena ambao watu wanakata tamaa, watu wanakuwa tunasema disappointed. Wamarekani wanataka kuhifadhi nchi yao, wanaona watu wanaingia hapa Marekani mpaka wanaenda kuwa marais, wanafika mpaka level ya urais. Hapana, tunahitaji nchi yetu. Kwa hiyo ile mentality ya zamani inaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea katika siasa.
Iliwasumbua kidogo Obama kwa rais.
Iliwasumbua sana. Na mpaka leo wameandika vitu vingi kwamba inawezekanaje mtu amekuja tu hapa, baba yake alikuwa anasoma tu hapa hawa hii, alafu amekuja ameoa tena mtoto na huyu anaibuka mpaka anaenda kuwa rais. Kwa hiyo lakini ni tunasema ni ujinga wa rangi. Ujinga wa rangi ni kwamba mtu anaamini katika rangi kwamba ndio akili au ndio uwezo. Hata ili suala la ukuta ni suala la ubabe na ubaguzi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia Marekani inategemea sana Mexico kwa wafanyakazi. Wale wafanyakazi wanaolipwa kipato cha kidogo kabisa, wanaolipwa mshahara mdogo Wanatoka Mexico.
wanatoka Mexico.
Na kiukweli ni kwamba hata huu ukuta utasababisha kupungua kwa wafanyakazi. Tuangalie hii miaka 5 ijayo mpaka 10, Marekani itajikuta katika mgogoro wa kukosa wafanyakazi wa hizi kazi za kawaida. Sizungumzii kazi za maofisini au kazi ambazo zinahitaji, sizungumzii hizi skilled labor, I mean hizi skilled jobs kitaaluma, hapana.
za kitaaluma
Hizi kazi za chini kabisa, kazi kama kusafisha garden na vitu vya namna hiyo, kuosha magari na vitu vya namna hiyo. Wafanyakazi wa mashambani, Marekani itaingia kwenye mgogoro mwingine wa kukosa wafanyakazi, kwa sababu wengi wanatoka Mexico, na watu wa Mexico kwa sababu ya ile proximity ya ukaribu wa mpaka ule, ilikuwa ni rahisi wao kuadapt mazingira ya Marekani.
Lakini pia ilikuwa ni rahisi kumrudisha mhamiaji haramu kurudi Mexico, lakini mtu akishazamia kutoka Somalia au akizamia kutoka Senegal ni vigumu kuanza kumrudisha, process ile inakuwa ndefu. Lakini kwa Marekani kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Ndio jambo zuri.
Na dakika 11 sasa tangu ilipokuwa saa 2 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Morning Trumpet inaendelea hapa studio naye Francis Daudi tukiangazia uamuzi wa Wizara ya Marekani Pentagon kuamua kutoa dola bilioni 1 kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi wa ukuta ambao ulikuwa ni gumzo kwa muda mrefu. Naam, tarejea baada ya mapumziko mafupi. Morning Trumpet inaendelea. Na dakika 15 tunamalizia hapa mazungumzo na Francis Daudi, mwanahistoria hapa na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na historia ya uchumi hivi namna hii, au uchumi wa kihistoria. I don't know. Uchumi wa kihistoria. Naam, kubwa zaidi linalotuleta pamoja ni kuhusiana na uamuzi wa Wizara ya Marekani ya Ulinzi ya Pentagon kutoa dola bilioni 1 kwa ajili ya kuanza kazi ya ujenzi wa ukuta. Na kwa mujibu wa Francis hapa ni kwamba hii ni hatua ya kwanza na ni kwamba zile fedha zote ambazo Trump aliziomba zitaidhinishwa bila kupitia katika bunge tena, kwa sababu sasa zinatoka wizarani zinakwenda moja kwa moja, na ni jeshi la Marekani lenyewe ndio linajenga.
Jeshi ndio litajenga. Nafikiri wametuiga sisi. Unajua imeonekana kwa siku za karibuni kwamba kwa mfano ndani ya nchi yetu shughuli nyingi walizopewa jeshi wamezikamilisha kwa ufanisi mkubwa sana kwa haraka.
zimefanyika kwa ufanisi, na
Umeona ujenzi wa ukuta ule wa Mererani. Kwa hiyo naona Donald Trump atakuwa ametukopi bila shaka, akaona atumie jeshi.
Haya, ukuta wa Mexico unanipa tafsiri nyingine kwamba dunia inaendelea kugawanywa katika kuta.
Ndio.
Tunapoiangalia Marekani inayotengeneza ukuta dhidi ya Mexico na kutenganisha na kuweka mpaka huo hata wa kidiplomasia na kiuchumi.
Ndio.
Tunauona ukuta wa aina nyingine wakati Uingereza ikijiondoa katika Umoja wa Ulaya.
Ndio.
Ni aina ya ukuta usiohusisha vyuma wala tofali, Lakini ni aina ya ukuta.
ndio.
Theresa May, waziri mkuu wa Uingereza, anakiri sasa kwamba wabunge wake wengi hawaungi mkono mpango wa Brexit. Kwa maana kwamba ule mpango wake wote hawauungi mkono. Wao wanachotaka ni kuondoka tu katika Umoja wa Ulaya na kuacha na kujenga huo ukuta, sio semaje, ni ukuta hewa,
ukuta mashirikiano ule, ukuta Ndio.
wa mashirikiano. Nini maoni yako?
Ndio hizi ambazo tunaziita, ndio hiyo ambayo tulikuwa tumeeleza kwenye segment ya kwanza kwamba ni hizo popular politics. Theresa May aliingia kwenye waziri mkuu kwa issue ya Brexit, na aliamini kwamba akishikilia issue ya Brexit itamtoa, itamsaidia Baada ya Cameron kuondoka.
baada ya Cameron kuondoka.
Yaani kiukweli ni kwamba kilichomweka Theresa May katika waziri mkuu ndio hicho hicho kitamuondoa. Aligundua kwamba Waingereza wanataka Brexit. Yeye ndo alichokigundua. Kwa hiyo ile ilimpa nafasi kubwa sana kuingia kuwa waziri mkuu, na wakati wote akitekeleza haya masuala ya Brexit amekuwa akiungwa mkono sana. Ameungwa mkono kwa kipindi chote. Kwa mara ya kwanza amegundua kwamba watu wana uwezo wa kugeuka dakika yoyote ni Desemba mwaka 2018. Watu walivyoona kwamba anakuja na vitu vingine ambavyo ndio huu mpango ambao anausema sasa, kwamba tusitoke ndani ya Brexit kama tuna sijui tunafanyeje vile. Yeye anasema hivi, hata unapotaka kutoka nje ya nyumba yako lazima urudishie na mlango, ili hata wakati ukirudi tena uweze kufungua mlango uweze kuingia ndani. Kwa hiyo anataka kwamba Uingereza itoke ndani ya Umoja wa Ulaya, lakini utoke kwa taratibu fulani, ziwepo taratibu, kuwepo na vitu ambavyo makubaliano fulani watakao kubaliana. Labda kwa mfano nizungumzie, kuna swala la diaspora. Kuna watu ambao ni wazaliwa wa Uingereza wanaishi Ufaransa. Zile taratibu za kuishi na vibali vya kufanya kazi ni kwamba vilirahisishwa sana kwa wao kuweza kuendelea kufanya kazi ndani ya kwa sababu ya ule umoja wa Ulaya, ule muungano wa Ulaya.
sababu ya muungano,
Lakini wakati huu ukijitoa ghafla, maana yake taratibu zote zitabadilika.
Kwa hiyo wale Waingereza watakao kuwa wanataka kuishi Ufaransa au wanataka kuishi Sweden, wanataka kuishi Denmark au sehemu zingine za namna hiyo, ni kwamba itabidi wafanye process kama wageni wa jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo Theresa May anasema katika hili hapana, tukubaliane kwamba hawa diaspora wetu tuingie katika makubaliano sisi na Umoja wa Ulaya kwamba hawa diaspora wetu wawe taratibu zao zisiwe kama watu wengine wanaotoka nje kabisa ya bara la Ulaya kijiografia, kwamba waonekane tu ni kati ya watu ambao wametoka ndani ya bara la Ulaya. Hilo ni moja. Kwa hiyo yeye anaona kwamba wakijitoa moja kwa moja ni kwamba italeta ugumu mkubwa sana kwa hawa diaspora na wafanyakazi ambao wanatoka Uingereza. Lakini utaona pia hili swala Brexit, watu wanazungumzia Brexit kama swala la kisiasa, lakini pia litaathiri hata ligi ya Uingereza. Unajua uhamisho kutoka Ufaransa kuja Uingereza ni mrahisi tofauti na kutoka Tanzania kwenda Uingereza kwa sababu ya ule muungano.
Kwa hata wale wachezaji wanaocheza ligi
Kutakuwa na shida, vibali pamoja na leseni za kufanya kazi zitakuwa zina shida. Kwa hiyo Theresa May yeye ameona kwamba hapana, tusitoke hivi, tuwe na makubaliano fulani. Lakini kwenye swala kwa mfano la biashara na masuala ya forodha, Uingereza soko lake inategemea pia jumuiya ya Ulaya, lakini pia jumuiya ya Ulaya inategemea soko la Uingereza. Kwa hiyo Uingereza inataka kuwepo na taratibu fulani ambazo hazitaumiza upande wowote baada ya Uingereza kutoka.
Kujiondoa.
Theresa May ni mtu ambaye amejaribu kuangalia mbele zaidi kwamba tusitoke tu hivi hivi. Anaona kwamba kutakuwa na madhara makubwa ya kutoka bila kuwa na utaratibu wowote.
Kwa nini anachokiona Theresa May hakionwi na wabunge wengine?
Ni swali zuri sana. Wabunge wengi kwa mfano Cosby anasema kwamba sisi tumeamua kujitoa ndani ya Umoja wa Ulaya, si ndio? Tumeamua, wananchi wametaka tujitoe. Haya makubaliano ni ya nini tena? Kwa sababu yeye anaona kwamba kujitoa na kuwa na makubaliano maana yake sasa ni sawasawa na kuwepo sasa kwenye jumuiya ya Ulaya, kwa sababu kuna matakwa ambayo Uingereza itapaswa kutekeleza hata baada ya kuwa nje ya jumuiya ile.
Lakini
Ndio.
Wewe unamshaurije Kobe? Kwa sababu katika hali ya kawaida kutengana, hakuna kutengana ambako kunawafanya watu wote waridhike tu na kutengana, kwa sababu katika muungano kuna aina fulani ya mashirikiano,
Ndio. Ndio. Mashirikiano na mikataba, ndio.
kuna kitu mlifanya pamoja.
Ndio.
Si ni lazima kuwe na maneno mtakayosema kwamba baada ya kutengana hiki tulichokifanya pamoja kitafanyikaje tena, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini haya hawayaoni?
Haya hawayaoni kwa sababu unajua, ndio niliyosema kwamba ni popular politics. Wanasema kwamba tunataka kuifanya Uingereza irudi tena iwe, we want to make Britain great again.
Great again.
Na ile unajua ile yenyewe ni Great Britain. Unajua kabla ya 1945 Uingereza ndo ilikuwa ni taifa kubwa duniani.
Great Britain.
Kwa hiyo wanasema sasa sisi tutakuwaje taifa kubwa huku tunatekeleza matakwa ya watu wengine? Hapana, kama tumeamua kuwa peke yetu, tuwe peke yetu, tutekeleze ya kwetu bila kujali madhara.
Tuwe peke yetu bila kujali madhara yatakayotokea.
Na wamekuwa wako watu kimkakati zaidi, wamekuwa wakiwatumia hata watu hao wa masuala ya safety management na vitu vya namna hiyo kuweza ku project kwamba tutakapojitoa, je, kwenye masuala ya kiuchumi tutaathirika kwa kiwango gani? Nilikuwa naangalia chambuzi zao na wanasema kwamba kwa mfano biashara, soko la hisa la Uingereza, la London, hisa hazitashuka. Kwa hiyo wanaona kwamba kama uchumi hautaathirika haraka haraka hivi, basi maisha yataendelea.
Maisha yataendelea.
Hata kama tutaathirika, ni maana yake kwamba wanasema kwamba tutaathirika labda kwa kipindi cha miaka 5, baada hapo tutaweza kurecover, tutarudi tena kama Uingereza. Ndio.
Lakini hawa wanasema kwamba tuondoke bila deal.
Ndio.
Maana yake wangekuwa na maelezo ya mbadala ambayo Theresa anatilia mashaka.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano wafanyakazi Waingereza ambao wanafanya kazi nje ya Uingereza lakini ndani ya Umoja wa Ulaya, kwamba je, tutaweza kuwarudisha nyumbani na kuwapa ajira zenye staha kama walizokuwa nazo huko na maisha yakaendelea.
Ndio. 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 Ndio.
Kila kitu ambacho kinaleta mashaka ni lazima waje na majibu yao, Alafu sasa waseme tunaondoka without a deal, kwamba tuondoke kwanza.
Ni majibu. Wanasema majibu yako kwenye Brexit. Tuondoke.
Mpango wenyewe tayari ni tuondoke. Sasa huwezi kusema kwamba na wao walete mawazo yao, majibu yao, maelekezo yao kwamba kama tunaondoka tunaondokaje. Suala la kusema tunaondokaje ni suala la Theresa May, sio suala la wabunge, hasa ubunge hawa ambao ni wakubwa. Unajua kwenye bunge la Uingereza Conservative wana nafasi yao kubwa sana. Kwa hiyo wao wanasema kama ni kuondoka tuondoke. Swala tunaondokaje tumeshasema tuondoke, tuondoke. Kwa hiyo sasa Theresa May ndio yeye pamoja na mwanasheria pale wanajitahidi kusema kwamba tunaondoka, lakini tuondoke kwa utaratibu. Tunaondokaje? Tusiondoke tu kwa namna.
Theresa May singependa kuona tunarudi kwenye kura, wanarudi kwenye kura ya maoni iliyofanyika 2016.
Ndio.
Ambayo Waingereza wote walipiga kura kwamba hilo tulishamaliza. Ni lazima tukubaliane hapa.
Ndio.
Lakini yeye anaona basi wakisema kwamba tuondoke itabidi tuondoke.
Ndio. Ndio, na baada ya huu mtanziko mkubwa ni kwamba kinachoonekana bunge litachukua mamlaka sasa. Litachukua mamlaka na kufanya maamuzi ambao wanataka kuyafanya. Lakini Theresa May hata akichukua lile swala akilipeleka kwa wananchi, kwa jinsi hali inavyoonekana ni kwamba wananchi kwa asilimia kubwa, unajua tofauti ya kura ilikuwa ni 48 nafikiri kwa 52 tofauti. Nafikiri, ninavyofikiri kwa jinsi hali ilivyokuwa, Waingereza wengi watakataa mpango wa Brexit. Watakataa yani Brexit kiukweli, ikipelekwa tena kwenye kura kwa wakati huu. Kwa sababu ni 52 kwa 48 ndio
kwa mwisho wa siku watu watasema ah bana, hebu tuendelee kubaki katika Umoja wa Ulaya.
Na watu wengi wamegundua hili baada ya kuona mpango wa Theresa May.
Mwezi wa 5 huu hapa unakuja.
Ndio.
Vuta ni kuvute hizi zitawafanya wajikute wanaingia kwenye uchaguzi wa Umoja wa Ulaya, kwenye bunge la Umoja wa Ulaya.
Watajikuta na ndio hicho ambacho Theresa amekuwa akikimbilia kila wakati pale Brussels kuhakikisha kwamba wasije wakajikuta kwamba amekosa nyumbani, maana yake ni kwamba ile Brexit imeshindikana,
alafu
amejikuta amenaswa humu ndani. Kwa hiyo wameingia kwenye makubaliano, nafikiri bado hayajawekwa wazi, lakini nafikiri kuna taratibu ambazo zitafanyika kuhakikisha kwamba Uingereza inaweza kuondoka kwenye Brexit. Ingawa sifahamu, labda tusubiri. Kitu kikubwa ambacho watu wengi wanashindwa jinsi ya kukichambua ni kwamba bunge litachukua mamlaka, nataka lichukue mamlaka katika hili. Itakapochukua nini kitatokea?
Wataamua vile wanaona inafaa.
Wataamua vile wanaona inafaa. Kwa hiyo kwa vyote vile ni ngumu kujadili future ya Brexit kabla ya hii hatua muhimu kabisa ya bunge kuchukua mamlaka.
Kuchukua mamlaka.
Ndio.
Francis Daudi, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Nashukuru sana.
Nikushukuru pia mtazamaji, kubwa ambalo limetuunganisha hapa na Francis Daudi, mwanahistoria na mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Ni kuhusiana na Wizara ya Ulinzi ya Marekani kuidhinisha dola bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa ukuta ambao umepigiwa chapuo sana na Donald Trump. Lakini pia kwa ufupi tumeangalia Brexit na kwamba ni aina nyingine ya ukuta nchi ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya. Mimi nikushukuru sana, tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa Live Entertainment na Sauda Hussein. Mimi ni Faraja Sendegea.